Au na sisi tuingie tupige kwata kidogo ni. Iringa oye! Kiponzelo oye! Igangidung'u oye! Niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kama ambavyo tuliarifiwa kwamba siku ya leo ninafanya jukumu la kufungua mafunzo yetu ya Jeshi la Akiba. Kwa vijana ambao mmepata nafasi ya kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Akiba, niwapongezeni sana na tuwapigie makofi mengi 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 sana. Hapa leo mnakwenda kujifunza namna ya kupambana na majanga ya moto, kuzuia na kupambana na rushwa, elimu ya ujasiriamali ili mjue namna ya kutumia rasilimali zilizopo kujijenga. Lakini tunajifundisha masuala ya silaha ndogo ndogo, ujanja wa porini, muundo wa jeshi la akiba, mbinu za kivita, sheria za jeshi la akiba, kwata, utimamu mwili, usomaji wa ramani, usalama na utambuzi, usalama wa raia na mali, pamoja na mambo ya uhamiaji. Elimu hii mtakayoipata, nataka niwahakikisheni, mnufaika wa kwanza ni nyinyi wenyewe na mnufaika wa pili ni jamii yenu, kijiji kizima, tarafa nzima itakuwa na vijana wa namna hii. Nyinyi vijana mliopitia kwenye mafunzo ya jeshi la akiba, ndio sisi tunasema ndio shamba darasa letu la kupata vijana wa kupeleka kwenye vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kupitia hawa nafasi za upolisi zikija zikahitaji vijana, tunawachukua waliofanya vizuri humu. Hawa ndio tunawachukua. Zikija nafasi za kwenda jeshi la kujenga taifa JKT, tunawachukua hawa waliofanya vizuri humu, ndio tunawapeleka. Na kwa sasa maelekezo yangu afisa tarafa, hawa vijana waliopitia mafunzo ya jeshi la akiba, zikitokea shughuli zozote za miradi hapa kijijini, kipaumbele cha kwanza ni hawa hapa. Hawa hapa. Ukitokea mradi, sijui mradi wa kujenga barabara, mradi si wa nini, yule mkandarasi akija unamwambia bwana, wewe utakuja na watu 10, watu 10 utawakuta hapa, majina haya hapa. Umeelewana vizuri? Hawa vijana wetu wazalendo na wachapakazi ndio wanatakiwa wanufaike na nchi yao, wanaipenda. Anaipenda nchi ndio anatakiwa aifaidi nchi. Huwezi kufaidi nchi ambayo huipendi, si ndio jamani? Sasa wewe hata mbinguni kule wanaingia wale wanaompenda Mungu. Sasa Mungu mpendi kwake unafuata nini? Anayependa nchi ndiye anatakiwa kufaidi nchi. Ameacha mabiashara kule, ameacha bodaboda yake, ameacha nini, amekuja kujifunza. Sasa akishajifunza lazima tumtumie vizuri. Na wakuu wangu wa vyombo mko hapa. Zikiwepo kazi ambazo zinahitaji vijana ambao wamefanya vizuri kwenye mafunzo haya, tuwachukue. Tuwachukue, tuwatumie kwenye kazi zetu, tuone uzalendo wao. Na mmeona hapa mwenyekiti wetu wa kijiji, wewe bwana mwamba sana. Mpigeni makofi mwenyekiti wa kijiji. Yaani huyu ni mwenyekiti na nusu, mwenyekiti na nusu. Hapa mlichagua jembe hapa. Na ukimuona huwezi kujua ni mwenyekiti wa kijiji. Unamwona yule binti pale, simama binti. Namuona yule binti pale. Binti kama huyu akipata mafunzo, ana uwezo wa kufanya shughuli zake sehemu yoyote. Hakuna mwanaume anaweza kumvunjia heshima huyu binti hata kidogo. Kwa sababu gani? Anajitambua na anajihimili mwenyewe. Ukileta upuuzi unakula ngumi za kutosha, kazi inaendelea. Si unanielewa vizuri? Lazima ufundishwe self defense, namna ya kujihami. Binti kama huyu anaweza akawa msaada wa wanawake wenzake sokoni. Akitokea mtu akaja sokoni pale akataka kumtapeli mama muuza nyanya, huyu binti anaweza kutetea wanawake wote sokoni. Sasa tukiwa na mabinti kama hawa 10, soko liko salama. Tumeelewana vizuri? Haya, tuna binti kama huyu ndio mwenyekiti wa kwaya. Unadhani kuna mtu ataiba sadaka? Hakuna. Kaa kaa dada. Wapigieni makofi wote hawa waliojiunga na mafunzo. Mwambie jirani yako, haya mafunzo ni raha. Raha kabisa. Tuache watu wakajifunze. Unakimbia mafunzo. Anakimbia kabisa. Alafu anakula ugali wako nyumbani, unamtizama mtu kakimbia mafunzo. Kama wote mnaofahamu kwamba jeshi la akiba ni chombo kilichotengenezwa kwa lengo la kuandaa vijana katika maeneo yetu ili kukaa mkao wa tayari kusaidia majukumu ya kulilinda na kulipigania taifa letu. Na hili ni jukumu ambalo kila mwanajamii ana jukumu la kujipanga nalo, jukumu la kuwa tayari wakati wowote kusaidia kulilinda taifa. Ukisoma katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jukumu la kulipigania, kulijenga na kulinda taifa letu ni jukumu letu sote. Isipokuwa katiba imeviunda vyombo vichache vilivyokasimiwa madaraka kwa niaba yetu kwa kazi ya kuratibu, kusimamia, kutathmini na kufuatilia na kuchukua hatua kwa niaba yetu. Lakini kwa msingi huo sisi wananchi wengine tunabaki kuwa ni jeshi la akiba la majeshi yote yanayokuwepo ili kuhakikisha kwamba ile kazi tuliokasimiwa tunaifanya vizuri kwa kuwasaidia wale ambao katiba imewapa majukumu ya kufanya. Sasa sisi hapa kwa wilaya ya Iringa leo tunafanya ufunguzi wa mafunzo. Na imeelezwa vizuri mafunzo ambayo wanapata watu wetu. Haya mafunzo wanayoyapata vijana Na wananchi wa Kiponzero katika kijiji chenu ni mafunzo ambao wanabaki nayo wao, sio mafunzo ya serikali kwamba yakiisha serikali tunakusanya mafunzo yote tunaondoka nayo. Nyinyi mnajifunza hapa na mnabaki na hayo mafunzo katika maisha yenu. Kwa mfano, leo katika mafunzo haya vijana wanakwenda kujifunza elimu ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni namna ambavyo unaweza kutawala rasilimali zilizopo, ukazisimamia, ukazizalisha, zikakupatia nini jamani? Kipato. Ule ujuzi ukiupata ni kwa faida yako mwenyewe. Leo wanajifunza namna ya kutumia silaha ndogo ndogo, silaha ndogo ndogo kwa njia ya kujihami. Leo kuna vibaka kule wanabaka watoto, wanazuia kina mama kwenda kisimani. Mkiwa na vijana ambao wana uwezo wa kujihami wao na kuwahami wengine, maanake hakuna kibaka ataleta mchezo kwenye kijiji chenu. Ile ni faida mnabaki nayo nyinyi. Lakini hiyo kama haitoshi, wanakwenda kujifunza namna ya kuwa wazalendo. Wakiwa wazalendo, manake wanatanguliza maslahi ya nchi mbele. Kwenye mipango ya kijiji, kwenye maamuzi ya kijiji, vijana watakuwa wanawaza nchi kwanza badala ya matumbo yao. Kwa hiyo mkisema jamani tukalime, wanawaza kweli tusipolima tutakosa uchumi. Tukikosa uchumi tutakosa huduma. Tukikosa huduma watu wetu watakuwa maskini. Wakiwa maskini watakufa kwa shida. Sasa dawa ni nini? Wanakuwa wazalendo, wanakuwa na fikra bora zinazochochea mipango mizuri na maamuzi sahihi kwenye jamii yao. Hilo jambo lingine. Lakini pia wanakwenda kujifundisha utimamu wa mwili. Utimamu wa mwili ni ule ukakamavu. Kijana lazima awe mkakamavu, awe tayari tayari, si ndio jamani? Nyie mnataka kuwa na vijana soft soft. Sasa haya mafunzo yanawafanya vijana kuwa tayari. Ukiwaambia jamani, kuna simba kaonekana kijijini, hakuna kijana anayeomba udhuru, wote wanabeba silaha wanakwenda kupambana na simba. Lakini kama wameandaliwa. Kama hawajaandaliwa, mkisema jamani kuna fisi kaingia kijijini, vijana wote wanapanda bodaboda wanakimbilia mjini. Si unanielewa vizuri? Vijana wakikimbilia mjini, kijijini anabaki nani? Mzee. Anabaki nani? Mama mjamzito. Anabaki nani? Mtoto. Kijiji hiki kitabaki. Ndio maana serikali inawaletea haya mafunzo ili vijana wenu wawe na utimamu, wawe na utayari. Inapotokea changamoto yoyote, kabla hatujalifikia jeshi la polisi, vijana wetu wanakabiliana na hali kwanza, wakati jeshi la polisi linakuja. Lakini pia hapa wanafundishwa kuhusu habari ya usalama wa raia na mali zao. Na hapa wanajifundisha namna vyombo vilivyopewa jukumu la kusimamia usalama wa raia na mali zao vinavyofanya kazi. Tukitaka kuliita jeshi la polisi, tunaliita kwa jambo gani? Tunamuita nani? Wanaposema polisi wanalinda, wanalinda nini? Wanaposema intelijensia, intelijensia ni nini? Unapotaka kufungua mashauri, utaratibu wa kufungua shauri ukoje? Wanaposema wanafanya uchunguzi, uchunguzi unafanyikaje? Je, ushahidi polisi ni kitu gani? Haya yote wananchi wanatakiwa wayajue, ili anapokuwa na changamoto yoyote anahitaji msaada kwa jeshi la polisi, anajua pa kuanzia. Yapigieni makofi haya mafunzo mazuri ambayo mnaendelea kupewa. Lakini pia wanafundishwa mbinu za kivita. Sema vita. Sisi ni nchi ya amani, lakini nchi ya amani ambayo imezungukwa na majirani. Yawezekana majirani wakawa na vita ikatuhitaji na sisi, si ndio jamani? Lakini yawezekana vita ya jirani ikaleta changamoto na wapi? Na kwetu. Kwa ni lazima watu wetu wafundishwe mbinu za kivita. Wazee wangu wanakumbuka hapa tulikuwa na vita ya Kagera, si ndio? Kwani waliokwenda kupigana watu walikuwa ni askari? Walikuwa ni wananchi. Vijana waliitwa kama hivi, vijana, Sasa wewe nyuma, geuka, pandeni kwenye gari, hao wakapelekwa. Ndio leo ni wazee wetu wanasema mimi nilipigana vita ya Kagera bwana, lakini hakuwa askari. Waliendaje kupigana? Walifundishwa. Sasa sisi lazima vijana wetu wawe tayari. Tunaweza tukawa hatuna vita ya nchi na nchi, lakini ikatokea hapa mapambano ya wakulima na wafugaji. Lazima tuwe na vijana ambao wanaweza kudhibiti mapambano ya namna hiyo. Wanaona wafugaji kule wanakuja, wanaona wakulima huko wanakuja, wanaingia katikati vijana, wanatuliza ile vita kwa sababu wameshafundishwa namna ya kupambana katika vita hizi. Imetokea migogoro huko kijiji hiki na kijiji kile, vijana kama wamepewa mafunzo ya kutosha, wana uwezo wa kudhibiti mapigano yasiyokuwa na sababu katika maeneo yetu. Kwa mafunzo haya ni mafunzo muhimu, mwambie jirani yako ni ya muhimu mno. Tumeelewana vizuri ndugu zangu eh? Kwa hiyo wale waliokataa kuja hapa wamepishana na gari ya mshahara. Gari imeingia, wao wametoka. Wanajifunza kuhusu habari ya kupambana na majanga ya moto. Nyinyi mmekaa kule nyumbani, mnasikia shuleni kumewaka moto kwenye chumba cha shule. Hamna mwenye ujuzi wa kuzima moto. Wote mkija mnakuja na nini ile? Wanakuja na maji. Mwaga mwaga maji, mwaga mwaga. Mnashangaa mnamwaga lakini moto haufanye nini? Kumbe yale maji mnayoyatumia ni chanzo cha moto wenyewe. Hawa watafundishwa ni vitu gani vinaweza kutumika kuzimia moto. Majanga ya moto yakitokea sehemu ambayo ni hifadhi ya chakula, tutumie nini kuzimia kwenye ghala la chakula? Likitokea kwenye eneo ambalo ni hifadhi ya mafuta, kitumike nini kuzima kwenye hifadhi ya mafuta?
Ikitokea kwenye nyumba ya mbao ama nini, ni kitu gani kitumike kuzimia? Kama imeshika kwenye eneo la magodoro, basi kitu gani kitumike kuzima moto wa magodoro? Hii ni elimu ambayo lazima wananchi wetu wapewe, ili majanga ya moto yanapotokea wananchi wawe na stadi zinazowawezesha kukabili moto kwa urahisi zaidi. Na wakipewa hizi mbinu, maanake wakati zima moto inakuja, wanakuta tayari wananchi wenyewe wameshajihami na wamelimaliza lile tatizo kwa njia ambazo wamefundishwa kufanya. Sasa niwaulize, haya mafunzo ni mazuri au mabaya? Tuendelee au tuache? Basi wapigeni makofi waliokuja kwenye mafunzo. Jambo lingine ambalo watafundishwa hawa ni namna ya kupambana na rushwa. Namna ya kupambana na nini jamani? Na rushwa. Rushwa ni adui wa nini? Wa haki. Mama anakwenda pale zahanati, anakwenda zahanati mama pale, bwana mimi nimekuja bwana, nasikia hapa kichomi kichomi. Ah, wewe bwana ongea vizuri bwana, mimi sijakuelewa. Mbona naeleweka tu dokta, ongea vizuri bwana. Nataka hela. Hawa watafundishwa namna ya kujua dalili za mtu anayetaka kuomba rushwa, namna ya kukabiliana naye, namna ya kumdhibiti, namna ya kutoa taarifa, namna ya kukabiliana na mazingira ambayo yanatengeneza viashiria vya rushwa. Watafundishwa. Kwa mkiwa na vijana kama hawa wengi kijijini, wakiwepo maafisa wetu wa serikali au watoa huduma wowote ambao wanataka kutumia rushwa kama njia ya kutoa huduma, hawa vijana wanazo mbinu za kuwadhibiti. Watawadhibiti vipi? Watafundishwa. Umeelewa vizuri eh? Itasaidia kina mama sasa, mtapata huduma vizuri, wazee wetu watahudumiwa vizuri, watoto wetu watahudumiwa vizuri, kwa sababu kutakuwa hakuna rushwa. Kwa sababu gani? Tunao vijana ambao wanazo mbinu za kupambana na mazingira ya utoaji wa rushwa kwenye maeneo yetu. Lakini sasa hivi tunao changamoto moja ambayo atakuja kamanda wangu wa uhamiaji atakuja kuzungumza na nyinyi. Tuna changamoto ya wahamiaji haramu. Wahamiaji haramu hawa ni wale raia wa nchi zingine wanaoingia nchini kwetu kwa njia za uficho. Kwa njia za nini? Za uficho. Hawafuati taratibu, hawapiti uhamiaji, hawana nyaraka, lakini tunawakuta wameingia vijijini, wameingia, wengine wanafanya biashara ya kuchukua mahindi, wengine wanakuta kule wanafanya nini, lakini hawana utaratibu sahihi wa kuingia. Haya tutayajuaje? Vijana watapewa mbinu ya namna gani ya kubaini raia aliyeingia kinyume cha nini? Cha sheria. Mamlaka gani waitolee taarifa. Lakini nyinyi wenyewe katika maeneo yenu sasa hivi nataka niwaombe viongozi wa chama, viongozi wa serikali, viongozi wa kijamii, kila mmoja awe ni jicho la kufahamu nani mwenzetu, nani si mwenzetu, nani kaja kwa kufuata utaratibu, nani hajafata utaratibu. Hata wakija watu hapa wanajifanya wawekezaji, wanajifanya wamishonari, wanajifanya sio, chunguzeni. Sema huyu mtu tunamuonaona, huyu Mchina, huyu Mzungu, huyu Mwarabu, huyu Mganda, huyu nani, kafuata utaratibu. Hatuzuii watalii, hatuzuii wawekezaji, lakini wafuate nini jamani? Maana katika nia njema na nia ovu hujificha. Katika nia njema na nia ovu fanya nini? Hujificha. Tunaweza tukafungua milango ya utalii, lakini miongoni mwa hao watalii wakapenya wasiokuwa watalii kweli. Tunaweza tukafungua milango ya uwekezaji, lakini ndani ya hao wawekezaji wakaja pia watu ambao sio wawekezaji kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaze macho. Mabalozi kule, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, ni lazima kila mmoja afuatilie kwenye kijiji changu kaja nani, katoka wapi, kaja kwa kazi gani, ni mgeni wa nani, kwa siku ngapi, lazima mjue. Tusipochukua hatua mtakuja kushangaa kijiji kimezingirwa. Tabia ya tembo, anatanguliza mkonga. Akifika kwenye nyumba yako anatanguliza nini jamani? Unaingia mkonga kwanza, unapapasa kama panatosha, unatoka. Anaingiza dirisha sikio moja, anatoa. Anaingiza la pili, anatoa. Anaingiza kichwa, anatoa. Anaingiza tumbo na miguu, anaingia mzima. Akishaingia tembo kwenye nyumba hatoki. Ndivyo tatizo lilivyo. Wahamiaji haramu tukiwaacha wakaingia vijijini, tukajifanya hawatuhusu, hatutaki kuwajua, watatujua. Wakishatujua hatutowatoa, na tutawatoa kwa tabu, watakuwa wameshatuumiza. Wengine ni wahalifu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye hili, nimeona nilizungumza kwa kirefu sana.